Habarini za saizi, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, lakini ni yule yule mama mwenye kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Siku ya leo ningependa kuzungumza ni njia gani au ni namna gani ambapo unapokuwa kwenye ndoa, iwe wewe baba iwe wewe mama, utajua kwamba ndoa yako imefarakanishwa au ndoa yako imeingia katika mfaraka. Na mfaraka ni kitu gani au nini maana ya mfaraka? Ndugu zangu, siku ya leo nikasema niweze kuzungumza na nyinyi, maana ndoa nyingi sasa hivi zimekuwa ni zenye kufarakanishwa au wamekuwa ni watu wa kuachanishwa. Tunaposema umepigwa mfaraka, ina maana unapopigwa mfaraka, lengo anaokupiga mfaraka katika ndoa yako au katika mahusiano yako au katika uchumba wako, maana lengo lake ni kuwasambaratisha. Sasa anawasambaratisha kwa ajili ya nini? Anaweza akawa ni ndugu au anaweza wakawa ni marafiki, lakini vile vile wanaweza wakawa ni mtu ambaye ameingia katika mahusiano yako. Kwa hiyo anakupiga mfaraka wewe ili uweze kuachana na ndoa yako au kuachana na mpenzi wako, ili amiliki yeye mpenzi wako au awasambaratishe tu ili nyinyi muingie katika mtihani, na ndiyo maana tunasema mfaraka. Sasa wapenzi watazamaji wa Dr. Mama Kavumo, nikasema kwa sababu wimbi hili la ndoa nyingi kuingia katika mfaraka au watu kuachana, kugombana, kusambaratisha kwenye familia imekuwa ni jambo kubwa sana. Sasa nini maana ya mfaraka na utajuaje kama umepigwa mfaraka? Kwa hiyo wapenzi watazamaji, ndoa yako unapoona wakati mwingine mnakuwa ndoa yako inaingia kwenye magomvi ya mara kwa mara, au mnaweza mkawa kwenye mahusiano au kwenye ndoa, unajikuta ndoa yako haina masikilizano, na vile vile utajikuta ndoa yako haina maelewano. Au mwingine anaweza akaja katika mahusiano yenu, au mwanamke au mwanaume akaongea kitu kizuri, lakini mwanamke au mwanaume akakichukulia tofauti, akakichukulia ni kibaya. Wewe labda uenda unamwelekeza kitu cha maendeleo, basi yeye akakasirika, akajikuta mnagombana pasipo kuwa na sababu. Kwa hiyo unapokuta vitu vya namna hiyo kwenye ndoa yako au kwenye mahusiano yako, utambue umepigwa mfaraka. Lakini vile vile unakuta mwanaume si msikivu, hana muda wa kumsikiliza mwenzie, au mwanamke anakuwa si msikivu wa kumsikiliza mwenzie. Kitu chochote kinachowekwa mezani kwa ajili ya mipango ya familia unakuta kinakuwa hamuwezi kulipanga, hamuwezi kuzungumza, unakuta mtu mwingine anachefukwa, mnagombana, hakuna mazungumzo ambayo yanakwenda. Mathalani hata kwenye mahusiano unakuta mwenzi wako hakusikilizi, mwanamke anakuwa hakusikilizi, mambo yake anayaendesha hovyo hovyo, unamuelekeza hasikii, ukimkanya, japokuwa unamkanya kitu kizuri ambacho ni cha mafanikio baina yenu, lakini unakuta anakuja juu, anakuwa na kisirani, ugomvi usioeleweka mara kwa mara. Basi unapokuwa na ishara hizo katika mahusiano au ndoa yako, basi utambue umepigwa mfaraka. Kwa hiyo mfaraka ni kitu ambacho mtu anaweza kupata jina lako wewe na jina la mwenzi wako. Anapopata majina hayo, utambue anaweza kuwapiga mfaraka. Na mara nyingi mfaraka huo mnaweza mkatumiwa jini au mkaweza mkakwenda kupigwa funiko, mahusiano yenu akapigwa funiko. Anapopigwa funiko, basi anakuwa hawezi kukusikiliza, hawezi kukuthamini kwa sababu umefunikwa au mpenzi wako amefunikwa. Na mara nyingi mahusiano ya namna hiyo yanakuwa yanaingiliwa na mtu mwingine. Maana kama mahusiano yameingiliwa na mtu mwingine, inaweza kuwafarakanisha, anaweza kuwagombanisha. Mathalan kama ni mwanaume amekuwa na mwanamke mwingine nje, kwa hiyo yule mwanamke anakwenda kufarakanisha ndoa yake ili huyu mwanaume abaki nayo yeye. Kwa hiyo anapowafarakanisha, unakuta mwanaume hawezi tena kukumbuka familia yake kwa sababu kule ameshawafarakanisha, ndani kunakuwa hakuna mahusiano mazuri, na mwanaume utakuta anachukia kwenda nyumbani kwake pasipokuwa na sababu. Utambue kama kuna changamoto ya namna hiyo katika ndoa yako au katika familia yako, basi utambue moja kwa moja umeingia kwenye mfaraka Katika ndoa yako, mmeshapigwa mfaraka. Lakini mfaraka unaweza ukapigwa na ndugu, kwa sababu kuna ndugu wanakuwa hawataki umuoe mwanamke. Mwanamke ulionaye au mke ulionaye, ndugu walikuwa hawamtaki. Kwa hiyo wanaweza pia wakapiga ndoa yenu mfaraka, ikawa ni ndoa ambayo haiwezi kudumu. Lakini vile vile mtu mahusiano pia au chumba pia unaweza ukapigwa mfaraka ili muweze kuachana, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano na huyo mtu, aidha mwanamke alikuwa na mahusiano na mtu mwingine akaja akamwacha. Yule mwanaume aliyoachwa hakuridhia kuachwa na yule mwanamke, alikuwa bado anampenda. Vile vile pia anaweza kawapiga mfaraka mahusiano, uchumba wenu ukafa, ukakuta mwanamke amekukataa, mwanamke amekuacha pasipokuwa na sababu yoyote, kwa sababu amepigwa mfaraka asiweze kukaa na wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, unapoona ishara hizo zinajitokea iwe katika mahusiano yako, basi moja kwa moja utambue umepigwa mfaraka katika mahusiano yako, katika ndoa yako. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuwasiliana na mtu wako wa karibu, iwe ni ostazi, iwe ni Dr. Mama Kavumo unahitaji kupata ushauri, iwe ni mtu ambaye unamwamini kwamba anaweza akaua mfaraka, kwa sababu mfaraka unaweza kuuliwa unapomshughulikia mtu, unaposhughulikiwa tunaweza kuondoa ule mfaraka na ndoa yako au mahusiano yako yakarudi kama kawaida. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Usiache kuwasiliana na mimi, usiache kusubscribe kwenye channel yetu, usiache kulike na kucomment. Nawapenda sana, asanteni, karibuni.